Kadri mwaka 2012 unavyozidi kujongea ndivyo mbio za kutafuta mrithi wa Rais Kibaki zinavyozidi kushika kasi katika mkoa wa Kati, ikiwa dhahiri kuwa azma ya viongozi imeanza kupitia semi za Waziri Michuki.
Na tukijua wewe unaingia kwa Wakikuyu bila kwenda kupitia kwa Uhuru, sisi tutatoanga wewe kwa siasa.
Lakini ni matamshi ambayo hata baada ya wiki mbili hayajaweza kuzimwa na yeyote, huku yakipata kila aina ya maoni na hisia kutoka kwa viongozi.
We cannot say that anybody who wants to start for presidency must go through somebody. That generation and that era where people were being told which line to follow, I think is long gone.
Kwa misingi ya kisiasa, matamshi ya Michuki yalipasua mbarika kuhusiana na kambi mbalimbali za kisiasa mkoa wa Kati. Mkoa huu huu unao vigogo wengine wenye azma za kisiasa na hawajaachwa nyuma katika kuchangia mijadala ya urithi.
Tuwe na one spokesperson. Hiyo mtu ndio tutasema huyu ndio kiongozi wetu. So that then we remove the spoilers, because we have a lot of spoilers in Central Kenya.
Na hata kwa mwenyekiti wa PNU, chama ambacho kina umaarufu mno mkoa wa Kati, hakuwa na budi ila kuzungumzia swala hilo.
Yeye Bwana Michuki ana uhuru wa demokrasia kuzungumza navyo. Maanake tuna sasa siku hizi baada ya kupitisha katiba mpya, kila mtu ana uhuru wa kufanya nini? Wa kuzungumza aonavyo, mradi asije akavunja sheria.
Mpiga kura mzuri kabisa
Na sio tu mkoa wa Kati wenye joto la kisiasa lililoanza kushika kasi, bali hata Nyanza. Waziri mkuu alirudi huko, hususan eneo la Kuria, kuziba nyufa zilizobomoka wakati wa kura ya maoni.
Kwetu hapa tasema kijana asikia tohara ya mwaka kesho afikiria ni mbali. 2012 sio mbali, Wakuria wana kura 100,000 hapa. 100,000 tunazo sisi, tunazo. Ni zako hizo.
Machage ni rafiki yangu, lakini alikuwa ng'ambo ile ingine, na mimi nilimwelewa yale alikuwa anasema, manake alikuwa anaongea tena na chuki mingi zaidi kutetea ati haki ya Wakuria. Na yeye mwenyewe alikuwa anaamini
Johana Chacha, KTN Leo.